Hawa vijana, maadili ya vijana yamemomonyoka, yale yale ya kwenda mbele. Hata ndoa za kanisani mnajivuruga, mnaapishwa, lakini kazi bure, mna mashetani. Mbona sisi bado, mimi sasa hivi na miaka nakwenda 80, bado na mbaura zangu ninazo, wake zangu nao, hatujavurugana na wanawake watatu. Na nyinyi wanawake watatu hao hamuwezi. Hamuwezi. Huyo mmoja tu anakuendesha. Mnashinda, ndio mnatelekeza watoto. Naomba viongozi wa dini ndio tunashindwa kumudu hawa watoto, tuwafanye nini? Siku hadi siku mahakamani wamenitelekeza, ametelekeza watoto vingi vingi, na yeye anatelekeza, anakwenda kututelekezea sisi wazee. Mimi na vitoto viko vine havina baba, ni nyinyi mababa mmewakimbia. Sasa tufanye nini? Na mimi nashindwa kuwalisha. Hilo jambo mliache. Kama wana wahubiri wanahubiri wanasema maneno mengi, msiache ya dini unapohubiriwa, mfuate lile Biblia ile pale. Hata sisi mnasema wapagani, ni wapagani sura. Yote ilikuwa nazungumza hapa tunayo, ni wapagani sura, lakini ndani ya moyo tunamuomba Mungu sana. Ni yale matamshi tu tunapoendea kuswali sisi hapo, hilo la kwenda mbele unaweza kulifanya kazi. Sasa kama huna gia ya nyuma, we ni wakati wote ndio nyinyi mlio tabia hii. Hamuwaulizi wazee, hamkai na wazee, hamna legacy. Sasa we mbele tu tumekuzaa, aliyokuzaa na sisi tuliokuwa nayo mnayaona, na sisi huku nyuma hakini tumtangulia mimi, lazima uulize, na ndio unaweza kila kitu kajua. Huko mbele mnakwama. Hilo ni panya vile, sio panya, wale ni binadamu. Sasa vinatokana na nani? Na nyinyi vijana. Nyinyi vijana ni watu wa ajabu kabisa. Vitoto vingi vinatelekezwa, hamtaki kuoa, hawataki kuolewa wale. Sasa mnapotengeneza Mungu alipoweka, ili sio disco, mnatoa ni kijamaa pale hivi vipanya road hivyo. Nyinyi mnafikiri mnacheza. Haya, wewe umemwacha, hutaki kumuoa, naye hataki kuolewa. Kile kipanya road mtakiweka.